Bure kila siku mpaka kieleweke.
Juma JUX, nakwaje mnyama?
Shwari, mambo?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Bana, umetoka katika listening party ya Ommy Dimpoz. Kwa unavyoona albamu na uzoefu wako kwa muziki, unaipa nafasi gani katika game ya Bongo Flava?
Kiukweli nisiongee, nilipata nafasi ya kusikiza nyimbo chache, lakini tena kusikiza vizuri zaidi. Lakini Ommy Dimpoz nadhani ni mtu ambaye ana experience sana ya mziki, ameshafanya mziki sana. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri kwenye mchango, I mean ni kitu kizuri kwenye mziki wetu. Ni kuna mchango umeongezeka, so tuendelee kusikiliza. Mimi nitasema zaidi, nadhani nataka nisikilize zaidi na zaidi, lakini naamini kitakuwa kitu kizuri.
Okay, sawa. Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao watu wanasubiri albamu yako ya pili kwa sababu uliwaahidi, ilikuwa ni last year nakumbuka. Maandalizi ya albamu ya pili Juma JUX iko vipi?
Album ishakamilika, nadhani anytime from now na mimi nitawaalika kama hivi kuja kufanya kitu ambacho
Okay, sawa. This time watu wengi wanakuona ukiwa karibu na Diamond, kula bata na nini. Ushikaji wenu uko vipi sasa? Unaonekana uko close zaidi.
No, tangu zamani tulikuwa tuna ukaribu, tangu mwanzo ya.
Okay. Sawa, pengine labda watu wanategemea labda chochote kitu labda kwenye muziki.
Vitu vingi vinakuja, vitu vingi sana. Watu waendelee kunifuatilia, waendelee kufuatilia vitu vyangu vyote, brand yangu, mambo mazuri yanakuja mengi zaidi.
Okay, sawa. Kuna caption inaandika kwamba
Juma, ulionekana uko karibu na Diamond nyumbani kwako na tunafahamu Juma una studio nyumbani. Pengine kuna chochote ambacho kimefanyika kati yako na Diamond?
Watu waendelee kufuatilia, kuna mambo mengi. Mimi na Diamond tumekuwa karibu muda, so sio hii. Kuna sehemu nyingine hata tuonekanagi pamoja, lakini tunafanya vitu vingi kwa pamoja. Wote sisi tunafanya biashara, wote ni wanamuziki, so watu waendelee kunifuatilia, vitu vingi vinakuja.